Ah, babe.
Babe. Babe.
Nini?
Sasa nimekwambia kwamba mimi sijisikii vizuri.
Sasa kwa hiyo kama ujisikie mbona unanisumbua?
Ah ah, siko vizuri tu.
Sasa mbona unanisumbua sasa?
Mimi naona kama vile ananichukia.
Kwa hiyo unaona niko sawa? Hivi unafikiri kitendo kama ningekuwa ungefurahi?
Lakini mimi siko vizuri tu.
Sasa mbona umekuja geto afu hauko vizuri?
Najisikia vibaya jamani.
Sasa usingekuja. Eh? Anita, sikiliza. Mimi mpenzi wangu. Sawa. Tafadhali naomba basi nikubalie mara moja tu mpenzi wangu.
Siko vizuri jamani, mbona unielewi mimi?
Anita, tambua naumiza hisia zangu. Naomba basi nikubalie eti.
Bwana, nimekwambia kwamba najisikia vibaya.
Anita, hiki ndio nini sasa tunachonifanyia?
Nimekwambia siko vizuri, ina maana unielewi jamani.
Sasa si bora usingekuja geto. Maana yake nini sasa?
Nimekwambia kwamba sijisikii vizuri, ina maana kumbe unielewi mimi. Mm?
Sasa sikiliza. Sawa. Hata kama uko vizuri, mimi nahitaji kufanya na wewe. Sawa. Kidogo tu basi nielewe mpenzi wangu eti.
Okay.
Eti.
Taratibu lakini sawa.
Sawa.
Halo?
Inakuwaje?
Wewe Nabu.
Inakuwaje?
Wapi?
Nipo maskani nimechili hapa.
Sikia sawa. Njoo basi hapa geto haraka haraka sasa hivi tu.
Eh, niambie. Hakuna shida. Kuna issue gani mwanangu?
Hebu nakuomba fanya haraka haraka uje hapa geto mwanangu, nina msaro mkubwa.
Ah, basi poa nakuja basi.
Wai basi, yani show kali hapa geto mwanangu, yani pamezingua kinoma. Wai basi.
Poa poa. CHUMA vipi?
Sikia baba, sikia. Shuka inuka geto. Shemeji yako ghafla tu geto amezima.
Ah, yaani shemeji amefanya?
Shemeji yako amezima geto mwanangu.
Shem, shemeji, shem.
Sikia. Toka asubuhi haongei chochote. Toka kucha tu.
Shem, shem. Oh, mwanangu umefanyaje? Mtoto wa watu umemfanya nini sasa hivi? Mbona unakuwa na akili za kijinga wewe?
Sikia Nabu, huu sio wakati wa kulaumiana jamaa.
Shem, shem. Kwa kweli ni shoka ligeni mwanangu.
Kwa tunafanyaje?
Cha msingi tu tupeleke hospitali.
Basi ina shida. Dokta, nahitaji kujua hali ya mgonjwa wangu anaendeleaje.
Naomba ukae. Kuhusu mgonjwa wako, tumepima vipimo vyote, vimeonyesha alifanya kazi nzito sana, na hivyo basi ikapelekea nyuzi kuchomoka aliyofanyiwa operation.
Dokta, lakini mgonjwa wangu hakuwahi kufanyia operation yoyote na hajafanya kazi yoyote nzito.
Kaka, naomba unielewe, vipimo vyote vimeonyesha alifanyiwa operation na ndio maana ikapelekea hizo nyuzi kuchomoka. Amefanya kazi nzito sana.
Okay, kuhusu matibabu?
Kuhusu matibabu, kwa hapa hatuna dawa yoyote, na nitakuandikia hapa uende pale nje ukachukue dawa.
Dokta, ina maana serikali imeweza kujenga jengo kubwa kama hili halafu ikose kununua dawa?
Ninachokuambia ndio hiki, na hospitali zote za wilaya hazina dawa kabisa. Naomba uende pale nje ukalete hizo dawa kunusuru mgonjwa wako.
Dokta, hainiingia akilini hata siku moja. Si ni heri mkafunga hospitali Ili ikajulikana kuwa Bukombe haina hospitali ya wilaya.
Kaka, naomba ufanye nilivyokuambia ili kunusuru mgonjwa wako. Chukua hii hapo uende dirishani pale nje ukalete dawa.
Dokta, haijaniingia akilini hata siku moja. Haiwezekani serikali ijenge jengo la mabilioni ya hela halafu hata panado za 500 zinakosekana kweli? Mnafanya nini sasa?
Naona kaka wewe unielewi. Naomba ufuate ili mgonjwa wako mnusuru. Fanya hivyo.
Dokta.
Mgonjwa wako ameshtuka tu kwa sababu amepata fahamu, lakini nakuomba ukae naye karibu sababu atazinduka muda wote.
Kwa hiyo hakuna shida yoyote dokta?
Hamna shida yoyote, bali tuwe naye karibu, akizinduka uwepo. Ni hicho tu.
Umenienjoy. Yaani sijawahi kukutana na mwanamke mtundu kama wewe.
Kweli.
Au umefunziwa pwani mama, eh?
Mambo ya Tanga hayo
Au sio? Yaani umenipagawisha mtoto. Eh? Nilikuwa najikaza lakini bado unanicheza wewe. Hatari sana penzi langu. Nimehisi kama niko Ulaya Ulaya. Eh? Mambo ya Bukoba. Yes baby. Ah, mimi mzima, mimi mzima. Sikiliza baby, sikiliza sawa. Kuna mjomba ametokea kijijini. Sasa amekuja hapa tuna mazungumzo ya kifamilia. Then tatizo hajajua kama nimeoa. Right, kama angejua nimeoa, kulikuwa mna shida baby. Tafadhali nakuomba unielewe sawa mpenzi wangu. Eti? Nashukuru. Wow! Baby. Niambie mpenzi wangu.
Nimeshikwa na wasiwasi.
Ah, wasiwasi gani tena? Hakuna mwingine zaidi yako baby. Ah, unajua huyu bwana kuna
Chuma. Chuma. Hivi na kunifanyia hivyo? Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini? Nimetoka nyumbani nimeongea na wewe, umesema kwamba uko na mjomba wako nyumbani. Wewe ndio mjomba wako. Umenipigia simu na nizuia kuja nyumbani ya kwamba na mjomba wako. Kumbe na maraa nyumbani kwangu.
Baby.
Ila mbona unafanya hivyo?
Yanazungumzika lakini.
Hivi mimi nina kasoro gani ya kukufanya hadi ulete mwanamke nyumbani kwangu? Nyumba yako ambayo nimenunua kwa ajili yako lakini bado.
Tafadhali naomba.
Chuma, hapana.
Naomba usichukue maamuzi yoyote magumu.
Hapana. Wewe sio wa kunifanyia hivyo. Nimekufanyia kile kitu, nimekupa kile kitu, lakini bado uniamini. Kwa nini? Na bado unanifanyia hivyo makusudi. Hamna. Basi kama nikuendelea naye, endelea naye na usinijue tena kuanzia leo.
Tafadhali baby, usifanye hivyo. Naomba usifanye hivyo baby. Sasa mpenzi wangu, naomba usijali sana hospitali. Huyu ni mama wangu tu mwenye nyumba. Sasa huwa ananilazimisha kuwa naye kimahusiano, lakini sipendi baby na. Ah baby,